Fanya kazi hapa Dar es Salaam kijana. Umekula hadi hela mtaji, si ndio maana yake?
Nitajitahidi, nitabadilika.
Na wewe tena nikikupa utaenda napambanua, changamsha akili. Nenda.
Da, haya mambo. Ah, huyu naye msumbufu huyu. Basi tuache nipokee hivyo hivyo. Hamna namna. Halo mke wangu.
Mbona kimya baba sasa hivi?
Ah, mambo hayajaenda vizuri lakini nitajitahidi baada ya muda kidogo tu nafika hapo nyumbani.
Hujafika saa ngapi toka asubuhi sijala mpaka sasa hivi kweli? Na umeniambia unanitumia ukakaa kimya mpaka sasa hivi. Sijala kitu chochote mpaka sasa hivi kweli?
Mambo hayajakaa sawa kidogo tu. Kwa mimi
Mambo hayajakaa sawa wapi mpaka sasa hivi sijala?
pole sana, mimi narudi sio muda mke wangu.
Jitahidi kwa staili hiyo. Jitahidi kwa staili hiyo toka asubuhi sijala mpaka sasa hivi
Usijali basi, mimi nakuja hapo nyumbani sio muda. Tafika hapo, kuna kiasi fulani nimekibahatisha hapa, lakini nilikopita kote ni mambo yakawa magumu kidogo.
Na uwahi tena hiyo hela.
Sawa mke wangu, usijali.
Fanya haraka.
Leo kimbembe leo. Mke wangu. Mke wangu. Mbona hata unitikii na kuita? Mke wangu, mbona umenuna? Za saizi lakini. Mke wangu, sina kuita lakini. Ha? Mke wangu, sikilize basi hata kidogo. Najua leo mambo hayakuwa mazuri. Ha? Pia mke wangu bwana. Da. Sikilize basi hata kidogo mke wangu. Pole. Kama umechafuka chafuka hivi mke wangu. Ujala? Mke wangu. Sikilize basi hata kidogo eh. Umependeza alafu. Ila pole sana, umejitahidi, umekaa na njaa toka asubuhi. Sema ni mapambano ni magumu. Mke wangu sema rangi yako inalipa.
Kunishika tu hela matumizi niache huko.
Lakini mke wangu unajua nini? Leo nilivyokuwa kazini, yani nikusimulie. Yani nikapata wateja wawili afu kuna mwingine akanikopa. Acha nimtimue.
Niache wewe muongo kama nini?
Kweli.
Toka asubuhi sijala hapa nimeshinda njaa mpaka sasa hivi kweli?
Sasa si ndo nikawa mwenzako nikasema ngoja nitafute hela kidogo. Unajua mke wangu kuna vitu fulani, unajua wiki ijayo kuna kitu fulani nataka nikuandalie mke wangu, sawa? Kwa hiyo hapa nimekuja na hela kidogo nikuachie. Wewe unasemaje?
Niache.
Lakini kucha zako kwanza hivi yule mpaka kucha amekuja kweli?
Niache. Hela yenyewe matumizi unashindwa kutoa hii utaweza kucha.
Dani chako hichi mke wangu kinapendeza cha Yanga eh?
Hebu kunishika tu. Tuma hela a.
Ah, mke wangu ndo kunisukuma wewe kweli?
Kwa ajili haya maisha kweli mke wangu.
Wewe toka asubuhi sijala, unategemea nini? Hela ya matumizi utoe, unakazana kunishikashika, unashikashika nini?
Sikilize basi hata kidogo mke wangu. Unajua nilienda kupambana mke wangu.
Hata kama ndo kupambana toka asubuhi hatujala watu.
Kama kuna vumbi mimi nitakusaidia hata kutoa mke wangu.
Niache.
Kwa hiyo mke wangu, tunafanyaje sasa? Unajua haya maisha tu mke wangu, sawa? Sema nikwambie kitu. Leo bwana kule nilivyokuwa kazini leo, basi akaja mshikaji mmoja hivi. Akasema eti mke wake ana tatizo. Mimi nikajiona kama nina wafadhali. Yaani jamaa ameniambia vitu nonsense kabisa. Nikasema ngoja mimi nipambane nipate hela nipe.
Kwa hiyo
Yaani hapo sasa? So unajua yani sasa ngoja kwanza. Hapo sijamalizia story. Yaani sasa nikamcheki yule mshikaji kwanza mweusi. Yule mshikaji amenikera sana. Mungu nikamfukuza. Lakini sio wewe, nikamfukuza tu mshikaji, lakini ila nisamehe mke wangu. Mimi
niache, nitafute hela.
kwa hiyo mke wangu hata kunisikiliza. Kwa mke wangu yani kwa unanifukuza afu unaendelea kuchat TikTok, WhatsApp, Facebook na Facebookika tu hapo. Mimi nimetoka huko nimejitahidi, lakini wewe ila maisha haya kweli tutafute hela. Kwa mke wangu unashindwa kunisikiliza kabisa. Kuna siku tu nitatusua. Unaninyanyasa sana mke wangu. Basi naomba hata maji ya kunywa. Mke wangu. Hata maji ya kunywa pia sipewi. Sasa hapa inabidi nitoke tena nikapambane. Kufeli mara moja sio kufeli mara zote. Na sipaswi kukata tamaa. Yaani huu ndo mchongo kamili. Maana kama mke wangu mwenyewe tu ananifanyia hivi, kwa hiyo itakuwa nipambane. Ngoja nipoe kwanza, nibadilishe nguo nikapambane tena. Maana maisha haya mimi mwenyewe sijayapenda. Mke wangu ananinyanyasa sana. Sawa kabisa. Ya kwanza.